Chama changu kama mwenyekiti wa kata ya Kitwiru wa Chadema, kama katibu mwenezi wa jimbo la Iringa mjini, ambapo hapa ilitamkwa kwamba nimesimamishwa, lakini sikupata barua yoyote ya kusimamishwa. Kwa hiyo nafasi hiyo naiacha rasmi mwenyewe kwa hiari yangu, lakini naacha nafasi ile ya uwakilishi wa umoja wa madiwani mkoa wa Iringa, na ninaacha pia nafasi yangu ya udiwani wa kata ya Kitwiru, na ninataka ujumbe huu uwafikie viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Viongozi kwanza wafahamu kwamba vijana, wanawake na wananchi ambao walijenga matumaini kwa chama hicho sasa wanaanza kukatishwa tamaa kwa matendo yanayoendelea. Tunaanza kuona kwamba hakuna afya na wala matumaini tena kwa Watanzania. Kwa hiyo binafsi kama diwani wa Kitwiru nimekuwa na mvutano mkubwa sana na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili kwa muda mrefu, na hii imenipelekea wakati mwingine kufanya kazi zangu katika hali ngumu sana, na wale wanaoweza kuwa wanafuatilia kwa karibu wanaweza kunielewa kwamba hawakuwahi kusikia hata wakati mmoja mbunge wa jimbo hili akiwa aidha amefanya ziara Kitwiru kuendelea kuvumilia hali hii. Ndani ya chama chetu kumekuwa pia na migogoro mikubwa. Juzi juzi hapa wakati tukiendelea na harakati za uchaguzi wa kumpata naibu meya, kumekuwa na mkanganyiko mkubwa. Leo tunamtangaza huyu, kesho tunaibuka na mwingine. Katika michakato hiyo yuko diwani mwenzetu Lugano Mwanyingi amepigwa kichwa na Red Brigade kwa maagizo maalum. Hivi ninavyozungumza yuko KCMC anatibiwa. Lakini nyuma yake wako watu ambao 2020 na wengine alituanzia mbali kwamba 2015 tusije tukatia mguu. Kwa hiyo bado ana hofu na 2020. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza mazingira ya kwamba tunataka kuhama ili pengine tukose heshima ndani ya chama. Lakini mimi nimesema mwanzo kwamba kwa kazi tulizofanya na heshima tulionayo ndani ya chama tusingeweza kuwa na sababu ya kusema kwamba tunahama, na hakuna mtu anayenunulika. Unanunulika kwa sababu ipi? Lakini tumeshasema hakuna mtu yeyote ambaye ameamua kuhama chama, lakini wanajitahidi kushinikiza kuhakikisha kwa namna yoyote ile kwamba sisi tunahama. Lakini nimetoa mfano wakati fulani.